Jeshi hili tunajua historically kwamba lilikuwepo kabla ya uhuru, lakini tumeihesabia mara tu baada ya kupata uhuru na hatimaye tumefikisha miaka 60. Na kama mnavyojua sisi kwetu Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro tumefanya vitu mbalimbali kuelekea kilele hicho ambacho kitakuwa ni tarehe 17 ambacho kitaifa kinafanyika Kilimanjaro, chuo cha TPS. Sisi kama mnavyojua tumefanya vitu vingi, ni pamoja na kwenda kuwaona wahitaji, lakini pia tumetembelea shule mbalimbali. Pamoja na hilo, tunaendelea kutoa huduma hapa katika hospitali yetu ya polisi ya upimwaji wa vipimo vyote bure. Wananchi waliopo karibu ya maeneo hili pamoja na shule zinazotuzunguka tokea juzi wameanza kupata huduma hapa kwenye hospitali yetu bure kabisa, na tuwasisitize hata familia za askari, hata ndugu zenu huko ambao hawana bima za afya, kuelekea hii maadhimisho ya miaka 60, huduma za upimwaji wa vipimo vyote tunavipima bure hapo mpaka tarehe 17 ndio itakuwa mwisho. Kwa tutumie pia fursa hii kuja kucheki afya hapo. Afya ni mtaji, mnakuja hata na majirani zenu huko Lukobe, Lukuyu, waambieni waje hapa wapate nafasi hiyo sasa wapime bure. Wengine usikute wanaumwa huko, lakini sasa wanapata wapi hela? Watumie hii nafasi waje kupima bure ndani ya hospitali yetu, lakini pia tutakuwa tumetumia nafasi hiyo kuitangaza hospitali yetu ya polisi. Hii yote ni katika kusherehekea na kuadhimisha miaka 60 toka tuanzishe jeshi la polisi.
Utaona vyombo mbalimbali basis yake ni jeshi la polisi. Kwa hiyo tuna kikubwa sana cha kujivunia. Mtaona hata kufanya kazi, hata mnazoziona hizi kwa kamisheni zote tulizonazo siku za nyuma zikuwepo. Ni historia jeshi la polisi limeendelea kukua kukua mpaka leo. Kwa hiyo tunapoelekea kilele cha maadhimisho ya siku miaka 60 ya jeshi la polisi, lazima tugusie kwamba tumetoka wapi. Mtaona tunatumia sasa mifumo mbalimbali ya jeshi la polisi sasa hivi, mifumo ya kisasa, mabadiliko makubwa sasa ya kitehama yanayoendelea ndani ya jeshi la polisi. Ndio maana mnaona hizi programu mbalimbali tunazianzisha kwa ajili ya kushirikisha jamii katika kuzuia uhalifu. Sasa siku za nyuma haikuwa hivyo, na jeshi la polisi alikuwa karibu zaidi na wananchi kama hivyo kwa sasa. Sasa hivi mtaona kuanzia kule kwenye kata tuna wakaguzi wa kata, kuna askari wa kata na wanafanya vizuri zaidi. Nafurahi sana na tunaona kwamba jamii inaelewa, serikali kwa ujumla inaona kwamba kuna kazi kubwa sana tunafanya kuanzia kule ngazi ya chini. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuenzi haya mazuri ambayo viongozi wetu wa jeshi la polisi, lakini serikali kwa ujumla inayotuelekeza kufanya. Tutende yaliyo mema, tutende yaliyo mema, tujenge uaminifu kwa wananchi, kwa raia tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu ya kila siku. Tutende kwa weledi.